James Aggrey Orengo, James Aggrey Orengo, siwezi kudanganya, utawekewa sumu State House na utakufa bure. So James Aggrey Orengo, wachana na kwenda State House. Ulikuwa unapinga serikali na sisi, alafu saa hii umetuacha, umeenda State House, umeenda kukutana na William Samoei Ruto. Mi kitu naweza kuambia watu wa government, watu wa serikali, serikali ya UDA pamoja na ODM watakuwekea sumu na utakufa, kwa sababu ulikuwa unapinga serikali, ulikuwa unatuambia kile ambacho serikali inafanya vibaya, kile ambacho watu wa ODM walikuwa wanafanya vibaya, lakini saa hii umeenda State House, umeungana na Ruto, umeenda State House ukaungana na watu wa ODM. Leo Taifa Leo ilikuwa inasema heading, James Orengo amesalimu amri. James Orengo alimsalimu amri. So James Orengo, mi kitu naweza kuambia, umetuacha ndiyo, lakini hao jamaa bado wajaacha kuwinda wewe, bado wanakuwinda na wajakupata. Tutasikia tu umekula sumu na utakufa hivyo. James Orengo, wewe ndo mtu tulikuwa tunaona, wewe ndo mtu tulikuwa tunaona baada ya Raila Amolo Odinga upange Luo Nyanza, upange Luo Nyanza, we pamoja na Babu Owino mpange Luo Nyanza. Lakini sasa hii decision umeamua, uamuzi wako hatuwezi sema kitu, lakini sisi tunakwambia ukienda hiyo side nyingine, sisi tumeachana na wewe. So wewe James Aggrey Orengo, najua ulikuwa na pressure, najua ulikuwa unajiuliza mbona upewi maendeleo huko kwako. Maendeleo ni wewe mwenyewe, sio lazima Ruto atoke huko juu State House akuja kupatie maendeleo. Maendeleo ni wewe mwenyewe, na pesa lazima ikuje kwa Siaya County. Wewe uenda kwa Ruto kama kuna pesa unataka kukula, lakini huwezi tuambia umeenda kwa Ruto kutafuta maendeleo. Hiyo huwezi tuambia hiyo, utakuwa unatudanganya. Tunajua watu wa ODM walikuwa wamekuwekea pressure, hata wengine walikuwa wanakutusi mpaka Oburu Odinga alikuwa amekudharau, lakini wewe ndio ulikuwa unasaidia hii party inaitwa ODM. Bila James Orengo hii ODM haingekuwa ODM. Na James Orengo tunajua ya kwamba kama baba anataka kufanya kitu kibaya lazima amwambie hapa unaelekea mahali pabaya. Wakati alimwambia wakati wa Uhuru Kenyatta handshake, hapa unaelekea mahali pabaya, itakuharibia kura ya 2022. Na handshake ilimharibia baba kura ya 2022. Hiyo ndo maana baba alipata kura ilikuwa inakaribiana na Ruto, ndio maana Ruto aliiba. This time round James Orengo pia amemwambia baba, hii itaharibu jina. Hii mambo ya broad based government itaharibu jina. Already ishaharibu jina. Ishaharibu jina. ODM sahii haiko nowhere, haiko. ODM imeisha. So James Orengo, si tunajua we uko smart, lakini penye umerudi, umerudi pahali pabaya wewe, umerudi mahali pabaya kabisa. Wakenya, mimi yangu ni hayo tu. Majina, mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Subscribe, comment, like, then share. Asanteni sana. Thank you.